Katika kuhakikisha malezi na haki za watoto zinafikiwa, na hata polisi kila wakati na halmashauri tunafanya kila wakati, shule au ni wadau wetu, lakini pia sisi katika rasilimali saa ingine tunategemea wadau wengine. Sisi mfumo wetu sehemu kubwa ni volunteers, watu wa kujitolea, lakini pia tumekuwa tuna donors, tumekuwa tuna shirika mengine kama TADEPA hapo dokta, tunatetea haki za watoto, malezi, makuzi, wajibu na wawe katika maadili ambayo yanatakikana. Ndio kazi ambayo tunaifanya kubwa na kazi ambayo yeah. Kwa hiyo kazi zetu zimejikita katika sehemu hizi ambazo tunaona. Hekima works to empower children and youth suffering from exploitation, poverty and exclusion. Kwa hiyo sisi tunataka ile umaskini upungue au uondoke, ndio maana tunawezesha baadhi ya familia. Hii why street children and youth, ukiangalia the number ambayo iko hapo, hiyo ni 2017 ambayo ilikuwa achieved na Consortium of Street Children Worldwide ambayo tumechukua ndio iko ya Tanzania. Na hiyo namba ukiangalia tukija kwa Kagera hatuna namba rasmi, lakini naweza nikataja sehemu ambazo zinaongoza for street children: Ngara, Bukoba. Na hapo ndio naongelea why Kagera. Kwa hiyo hii Kagera ina contribute to many street children in big cities. Dar es Salaam, nadhani mko mnasikia kuna watoto wa kwenye taarifa habari walishikwa hapa kama Geita wapi. Wale watoto tunawahudumia, wanakaa chini ya magari. Na most of these children ukiangalia, ukienda kwao utashangaa maisha wanaoishi. Kwanza utakuwa family with conflict, family separation, watoto hawaendi shule, utapiamlo, lakini tunajua tuna mvua nyingi sana, lakini tuna maji mengi sana, si ndio? Na ukiangalia nimeongelea hapa mambo ya umasikini, ukiangalia.